Kusogea tena mbele zako, e Bwana, kwenye madhabahu yako Baba, tunakupa sifa, tunakupa utukufu, tunakupa sifa, tunakupa heshima. Sante e Bwana, tunaomba mkono wako tena wenye nguvu udhihirike e Mungu katikati yetu. Tunalibariki na kulikuza jina lako Baba. Tunaungana watumishi wako wanaotufuatilia Facebook, YouTube na TikTok. E Bwana, ile neema ulioachilia mahali hapa Baba, ukiachilia mahali walipo Baba, tunaomba nguvu zako zikatamie mitandao, ikatamia intaneti Baba, na ile mitandao inayotumika saa hii Baba, tunaiweka wakfu kwako kwa jina la Yesu. Adui asiweze kuharibu hiyo mifumo, hiyo mifumo tunaweka wakfu kwa damu ya Yesu, ili tukatumike majira haya katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, amen, amen. Naomba tuketi. Mungu ni mwema, tunambariki tena Mungu wetu, ametufadhili. Tunaendelea na mafundisho yetu pamoja na maombi. Ninawakaribisha mnaotufuatilia Facebook Live, kadhalika mnaotufuatilia TikTok na mnaotufuatilia YouTube. Karibuni tena tushirikiane pamoja nasi kwenye hii neema Mungu aliyotupa katika majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumekuwa na ujumbe unaosema kuombea maono, na tumesafiri kwa njia kadhaa kidogo, na tumeona vitu vya kutusaidia. Jana tuliangalia zaidi juu ya kusudi na tukaona picha kidogo kusudi, tukaangalia vizuri juu ya hatima. Hatima ni nini na inakuwaje hatima? Na tumepata neema pia ya kuangalia utamjuaje mtu ambaye hana maono au maono yamekufa au ametoka kwenye maono. Nafikiri jana tulipata picha vizuri. Sasa kwa sababu leo natamani tupate muda wa kutosha kuomba, na natamani leo tuingie moja kwa moja. Kama unafuatilia Facebook au YouTube kwa wakati huu, kuna mtiririko wa mafundisho mengine yako hapo chini. Kuna siku ya kwanza na ya pili na ya tatu. Kwa hiyo kama ndio unapata kwa mara ya kwanza, angalia hapo chini ya akaunti yangu utakuta mafundisho ya jana kadhalika na ya juzi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie ujumbe wetu kwenye Isaya 46 mstari wa 10. Nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Nasema nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema shauri langu litasimama, nami nitayatenda mapenzi yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni ujumbe tumesimamia ndio msingi. Tumeangalia pia Habakuki 2:1-4, kule tumeona kwa mapana kidogo. Sasa nataka tuingie moja kwa moja kwenye ujumbe ambao tutakuwa nao leo, kwa sababu tutapata nafasi kidogo ya kuomba. Tuangalie leo baraka za kiagano ndani ya maono. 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 Ni kwenye kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo 37. Nitakwenda kusoma, tutaangalia Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka 11. Kosea kidogo hapo kwenye kuandika, kile nimeshapapata. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka 11. Baraka za kiagano ndani ya maono. Biblia inasema hivi: Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhali sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu Ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ile ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama, jua, mwezi na nyota 11 zikaninamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa, haleluya waombaji. Sasa hapa tunaona habari za Yusufu mwana wa Yakobo. Ameota ndoto, lakini ndoto inatangaza hatima ya Yusufu miaka zaidi ya 15 mbele. Kaota ndoto, kamhadisia ndugu zake, wakazidi kumchukia, kwa sababu hapo kwanza Yusufu alipata kibali kwa babaye, akapata kibali kwa sababu alikuwa mwaminifu na alikuwa akisema makosa yao na maovu yao na changamoto zao. Baba akampenda, akamshonea kanzu ndefu. Sasa kile kitendo cha kupata kibali kwa baba kikaudhi, wakamchukia. Alipokuja kutoa ndoto ya kwanza, Biblia inasema wakazidi kumchukia, lakini alipotoa ndoto ya pili wakamchukia zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Mungu anapoachilia mwisho, tupo kwenye mchakato wa kuombea maono. Nilisema siku ya kwanza kwamba moja ya kitu natakiwa ukiombea kipo ndani ya maono ni kitu kinachoitwa vita. Na kwenye vita, omba neema ya Mungu ikubebe katikati ya vita ya kutembea ndani ya safari ya maono, kwa sababu maono yoyote yana vita, yoyote yana vita. Sasa hapa tunaona Yusufu kwa kule kutangaza kesho, kutangaza mwisho, kutangaza hatima, kutangaza maono yake, imemletea vita kwa ndugu zake. Kwa hiyo katikati ya maono, vita ya kwanza kabisa ni ndugu zako wa karibu, wale wa karibu. Usiwe na haraka kutangaza kesho yako kwa kila mtu, kwa sababu kuna kesho nyingine inakwaza wengine. Sasa picha ya Yusufu inaonyesha atamiliki ndugu zake, atatawala ndugu zake, lakini mpaka baba na mama atawatawala. Hivi nafikiri wangemfurahia kirahisi rahisi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu cha kwanza, Mungu anapofunua maono, yatamie kwenye maombi, usiseme kwanza. Na ikitokea kusema, useme kwa mtu ambaye Mungu amekwambia umwambie. Haleluya. Haleluya. Hebu ona kwamba umeota ndoto kwamba unakwenda kujenga kiwanda cha pili cha miwa kwenye wilaya ya Mvomero. Niambie, wafanyabiashara wenzako atasema huyu jamaa lakini na wenye kiwanda cha kwao unataka wawekee kingine, wataruhusu kirahisi mgombanie miwa? Kwa kuna vitu ambavyo Mungu sasa, sababu nimesema maono si tu kutumika kama mimi. Mungu anaweza akaweka maono ya kibiashara akasema, nimekuandaa kwa mfanyabiashara mkubwa sana kwenye taifa, na kupitia wewe taifa zima litavuka. Sasa kile kitu unapokifunua lazima kinagusa vitu vya wengine, ndio maana vita itainuka. Kwa hiyo Mungu anapotangaza kesho yako iatamie Yusufu kule kutangaza kulitengeneza vita. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Maono ya Mungu ndani ya Yusufu yanamtengenezea vita ndani ya familia. Maono ya Mungu ndani ya Yusufu yanamtengenezea vita ndani ya familia. Maono ya Mungu ndani ya Yusufu yanamtengenezea vita ndani ya familia. Maono ya Yusufu, maono ya Mungu ndani ya Yusufu yanamtengenezea vita ndani ya familia. Pointi ya pili. Hamjamaliza kuandika bado? Maono ya Mungu ndani ya Yusufu yanamtengenezea vita ndani ya familia. Pointi ya pili. Vita ya familia inampa njia ya kwenda hatua za maono. Vita ya familia inampa njia ya kwenda hatua ya maono au hatua za maono. Vita ya familia inampa njia ya kwenda hatua ya maono. Vita ya familia inampa njia ya kwenda hatua ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nimesema katikati ya maono, moja kitu kipo kwenye maono ni vita. Yaani vita ni moja ya vitu vimefungwa ndani ya maono. Na kama kimefungwa ndani ya maono, ukikwepa vita hutapata hatua. Yusufu baada ya kutangaza maono ya Mungu yanatengeneza vita ndani ya familia. Lakini vita hiyo ilikuwa ni muhimu sana kwa Yusufu aende hatua nyingine. Andika Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mwanzo 39 mstari wa kwanza hadi wa 5. Mwanzo 39, vita ya kifamilia inampa njia ya kwenda hatua ya maono. 39 Mwanzo mstari wa kwanza nitasoma mpaka wa 5. Basi Yusufu akaleta mpaka Misri, naye Potifa akida wa Farao, mkuu wa askari, mtu wa Misri, akamnunua mkononi mwa hao Waishmaeli waliomleta huko. Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akasitawi. Naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri. Bwana wake akaona kwamba Bwana yu pamoja naye, na ya kuwa Bwana anafanikisha mambo yote mkononi mwake. Yusufu akaona neema machoni pake, akamtumikia, naye akamweka awe msimamizi juu ya nyumba yake, na yote yaliyomo akayaweka mkononi mwake. Ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba yule Misri kwa ajili ya Yusufu. Mbaraka wa Bwana akawa juu ya vyote alivyokuwa navyo katika nyumba na katika shamba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Leo tunaangalia baraka za kiagano ndani ya maono. Na leo nisikilize vizuri, kwa nitaongea taratibu, nisikilize vizuri kwa nukta. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya changamoto kubwa tunayo kwenye kanisa la siku za mwisho ni uchumi. Ni moja ya changamoto kubwa sana ya kanisa. Na kwa nini tunapita kwenye hii vita? Ni majira tunatakiwa tuhubiri injili kwa kasi, tufanye huduma kwa kasi. Ni majira ya uamsho. Kwa kuwa ni majira ya uamsho wa siku za mwisho, ni lazima injili ihubiriwe kwa kasi ili mataifa yote na viumbe vyote wasikie. Sasa injili bila pesa, injili haifanyiki.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hata nimeshika hii maiki, nimeshika pesa. Ni 200,000 na pointi kanunua mtumishi wa Bwana. Lakini sio maiki tu. Hiyo setting yote na maspika yote, kama asingekuwa na pesa tungekuwa hapa tunahubiria na kapenda. Kwa hiyo fedha, sasa pointi yangu ya leo sio tu fedha, ila ni baraka iliyofungwa kiagano ndani ya maono. Sasa mara nyingi tumeomba sana maombi ya uchumi, lakini Mungu ameona tunachokiomba kipo hewani, hakina msingi. Mungu hana pa kusimama ili atubariki. Sasa ukijua maono ya Mungu, ukianza kuombea maono ya Mungu, baraka huzitafuti, ila maono yanavuta baraka ili maono yatimie. Bwana Yesu asifiwe. Kumbukumbu la Torati 8:18 iandike. Kumbukumbu la Torati 18, 8:18. Naona tutaelewana vizuri hapa. Kumbukumbu la Torati 8:18. Biblia inasema hivi: bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupa nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliowapa baba zako kama hivi leo. Kwa baraka za kiagano ndani ya maono, ili maono yatimie lazima ushike pesa. Usiposhika pesa, maono hayawezi yakatimia. Kwa hiyo ili maono yatimie, kumbuka tumeona pale juu kwenye maono kuna kusudi, kuna agano, alafu kuna hatima. Kama ndani ya maono tunafungwa kiagano, kwa hiyo kuna baraka za kiagano ndani ya maono. Ili maono yatimie, maono yoyote kwa mtumishi yoyote, ili maono yatimie, kuna kipimo cha baraka kimefungwa ndani ya maono. Kwa hiyo wewe huhitaji fedha, ila maono yanahitaji fedha. Huhitaji baraka, ila maono yanahitaji hizo baraka. Kwa baraka hata kama huzitaki, lakini ukiombea maono kuna baraka za kiagano kwamba lazima zije ili maono yatimie. Sasa tunamwangalia Yusufu, ndugu zake wamemchukia, wamemuuza kwa Waishmaeli. Sasa hapa tunaenda, amefika nyumbani kwa Potifa, amenunuliwa kama mtumwa. Lakini anasema Bwana akawa na Yusufu nyumbani kwa Potifa, na Potifa akagundua yule mtumwa ni, hebu sema dili. Yule mtumwa ni nini? Akaona ni dili, akasema sasa nisimfanye kama mtumwa, bali nimpe nafasi ya kuwa mfanyakazi ndani ya miradi yangu. Na alipomweka kuwa ni manager, kuwa ni msimamizi, Biblia inasema Bwana akambariki Potifa kwa ajili ya Yusufu. Kwa hiyo baraka hazikuwa kwa Potifa, zilikuwa ndani ya Yusufu, na ndani ya Yusufu akabarikiwa Potifa ili amtunze vizuri Yusufu. Kwa hiyo baraka za kiagano zinakuwa ndani yako kama chemchemi, kwamba mahali popote ambapo unaenda, unaenda nazo. Ndugu zake wameuza, kumbe ameuza baraka. Sasa wameuza baraka, zile baraka zimefika kwa nini? Yusufu ana baraka za kiagano. Bwana Yesu asifiwe. Naona kuna goma kuendelea huko ndani. Hivyo dada wewe dada, chukua mtumishi wa Mungu kule, mlete yake kwenye nafasi yake. Ana kuna piga kelele huko ndani. Nijaribu kujizuia lakini nagoma. Kwa Sababu kuna heshima ya Mungu ndani ya mtumishi wake. Asipopewa Mungu anasema basi ibada isimame kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Hiyo ni mhubiri wetu amesukuma kwa siku 4 mfululizo. Anasema heshima ya Mungu wake itambulikane. Na amefanya vizuri kibiblia kabisa kwamba ukiingia kaa kwanza nyuma upeleke kwa heshima. Sasa amepata heshima yake. Mshangilie Bwana Yesu kwa ajili ya hilo. Haleluya, haleluya. Najua ni dadangu. Kuona mtaniatania dadangu. Nimemkuta kwenye wokovu. Amenisaidia vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Kwa hiyo ninachoangalia pointi yetu ni kwamba Biblia imeweka wazi, nitaamuru baraka zije kwenye ghala. Kwa kama una maono ndani, usiombea uchumi, ombea maono yatavuta huo uchumi. Naona hamjanielewa. Ulikuwa ukiombea sana uchumi wako, lakini ukiombea uchumi nje ya maono utapata mboga za kubadilisha na mavazi. Lakini ukiombea baraka ndani ya maono ya Mungu ndani yako, utapata za mboga na za kubadilisha chakula, halafu utapata za kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu Yusufu hakupata tu baraka kwa ajili yake. Alipokuwa kwenye nyumba ya Potifa, nyumba nzima ikabarikiwa. Kwa baraka za kiagano zikikaa ndani yako, zinavusha wengine, si kwa ajili yako binafsi. Zile baraka, kama umepewa baraka za mkoa, mkoa mzima utauvusha kihuduma kupitia hizo baraka. Kama umepewa maono ya kitaifa, ujue utapewa baraka za kuvusha taifa kihuduma, lakini na wewe utalala na njaa. Kumbuka mtumishi wa Mungu Suleiman, Mungu alimpa maono ya kujenga hekalu, lakini maono ya kujenga hekalu yalimfanya awe tajiri wa kwanza wa mwisho duniani. Utajiri wake, Biblia inasema alikuwa anachinja zaidi ya ng'ombe, ni mamia ya ng'ombe kwa siku hii, kwa siku moja. Sasa hivi tunatafuta wamama, mkitafuta kanini inaitwa hereni ya dhahabu, yani hereni ka dhahabu ni kazi. Ukihesabu walio na dhahabu hapa ndani sijui ni wangapi. Biblia inasema yani ngao zake za vita za dhahabu, mikuki, mabakuli ya kulia chakula ni dhahabu. Kwa hiyo yani zile sahani tu za kulia ni za nini? Lakini yote hayo Mungu aliweka maono ya kujenga hekalu. Ndani ya yale maono yakazalisha baraka kubwa sana ili yale maono yatimie. Kwa hiyo ukiombea baraka za kiagano ndani ya maono utapata kila kitu pamoja na familia yako, maono yatatimia. Kwa hiyo Yusufu hapa tunaona baraka za kiagano zimestawi nyumbani kwa Potifa. Haleluya kanisa. Andika pointi ya tatu, nafikiri kama si ya nne. Vita ya mke wa Potifa inampa hatua ya pili ya safari ya maono. Vita ya mke wa Potifa. Vita ya mke wa Potifa inampa safari ya pili ya hatua ya maono. Vita ya mke wa Potifa inampa hatua ya pili ya safari ya maono. Vita ya mke wa Potifa inampa hatua ya pili ya safari ya maono. Kitabu cha Mwanzo 39 mstari wa 19 mpaka mstari wa 21. Nitasoma 39:19. Ikawa bwana wake aliposikia maneno ya mkewe aliyomwambia akisema, mtumwa wako amenitendea mambo kama haya, hasira yake ikawaka. Bwana wake akamtoa Yusufu akamtia gerezani wa mahali walipofungwa wafungwa wa mfalme, naye akawamo huko humo gerezani. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali machoni pa mkuu wa gereza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya kanisa. Haleluya waombaji. Tumeangalia ndani ya maono, kimojawapo ni kibali. Na nimesema kwa ndugu zake alikosa kibali kwa sababu maono ya Yusufu, kibali kinatangulia kwenye hatima. Na ukipata kibali katikati ya njia, unataka hautaki, kitapigwa ili upate hatua nyingine ya pili. Ameingia nyumbani kwa Potifa, kapata kibali, lakini kwa sababu siyo hatima, ilibidi vita itokee, kibali kitoke, apige hatua nyingine. Sasa mka Potifa amemsingizia kesi ya ubakaji. Ile kesi ikafuta kibali. Bosi wake akakasirika kwa ajili yake, akamkamata, akamfunga gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tafakari pamoja nami hiki. Yule yule ambaye alikuwa dili, ilikuwaje amchukie? Ilikuwaje amfunge gerezani? Kwa sababu ukiombea maono kuna namna yanakupa hatua, hata kama hutaki utapata hatua. Haleluya. Hivi nikwambie sasa hivi, msofe mdogo, naona msofe wako wawili hapa, msofe mdogo. Kuna mtumishi, hebu ingia maombi ya siku 3, omba vita. Utakubali? Funga siku 3, ombe nini? Upate vita. Hakuna atakayekubali. Lakini ukiombea maono yenyewe yanaratibisha mfumo wa safari, na kuna mahali maono yatainua vita ya lazima ili uende utukufu mwingine. Sasa amekosa kibali kwa Potifa, anaingia gerezani, anasema akapata kibali. Akapata nini? Kibali. Kwa ndani ya maono kuna package ya kibali. Sasa ukiombea maono yenyewe unafungua kibali automatic. Kwa amefika, sema Mungu akawa na Bwana, Mungu akawa na Yusufu kule gerezani. Kwa hiyo baraka zikatoka kwa Potifa zikahamia gerezani. Kwa nini? Ndani yake ana mfumo wa kuzalisha baraka popote. Yaani popote anapoenda ana baraka zake, anachokigusa tu anaambukiza baraka. Kwa hiyo ukisimama kuomba baraka za Mungu kiagano ndani ya maono, husubiri ubarikiwe, unazalisha baraka kutoka ndani. Kwamba kuna vitu vitatokea asubuhi kimeota kama uyoga, mchana kimeota kama uyoga, jioni kimeota nini? Kwa nini vinaota? Kwa ajili ya maono, si kwa ajili yako. Lakini kumbuka yule punda aliyembeba Bwana Yesu, najua na yeye alienjoy kutembea juu ya matawi ya mtende na juu ya nguo za watu. Lakini saa Yesu alipofika kule Yerusalemu, wakati amerudisha, angekanyaga nguo zimeanikwa chini hapo, mijeledi ingemhusu. Kwa nini? Anayempa kukaa chini, anayempa kukanyaga matawi ya mitende na nguo hayupo. Kwa akija utasema hizi kwato zitatoboa nguo, anapigwa. Kwa hiyo ukiomba baraka za kiagano ndani ya maono, unakuwa kama punda mbeba Yesu, utakuwa na hizo heshima, utakuwa na hizo baraka, kwa sababu baraka za kiagano ndani ya maono zina nimesema kuna kipengele kinaitwa kipengele cha maisha kwenye maono, kwamba ndani ya maono kuna maisha yako pia. Kwa hiyo unapoombea maono, unaombea mpaka na maisha yako. Kwamba baraka za kiagano zinafungua baraka ambazo maono yatatimia, lakini na wewe utaishi ndani ya hizo baraka, sababu wewe ndio mbeba maono mwenyewe, kwamba lazima zile baraka zidhihirike pia kwako. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Sasa tuone sasa ndani maisha sasa Ndani ya hatima. Baraka ndani ya hatima. Baraka ndani ya hatima. Tuangalie sasa kitabu cha Mwanzo 41 14 hadi 44. Mwanzo 41, Mwanzo 14, Mwanzo 41 14 hadi 44. Tajisomea vizuri mwenyewe, nitasoma baadhi ya vipengele. Mwanzo 41 14 hadi 44. Biblia inasema hivi: Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba ukisikia ndoto waweza kuitafsiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto. Ila tusonge mbele, hizi habari tunazijua, utazisoma binafsi peke yako. Habari ya ng'ombe mashuke saba wazuri na madhaifu. Nitasoma 32 sasa. Akasema, na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili, ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutoa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka saba ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii nyema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula ya nchi kwa ajili ya miaka saba ya njaa inayokuja katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hili ikawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake wote. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufanikisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao, nimekuweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri, akamtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake, akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo. Na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa, haleluya kanisa. Sasa tofautisha vibali vitatu. Alipata kibali cha kwanza nyumbani kwa Potifa, na kuna baraka ambao uliachiliwa kwa Potifa, lakini hatima haikuwa kwa Potifa, lazima atoke aendelee kwenye maono. Amesogea, amefika gerezani, amepata kibali, amepata heshima, lakini bado ni mfungwa. Na pale alikuwa na kazi, alikuwa na huduma nzuri ya kuhudumia. Ameeleza tu huduma mbili za mwokaji wa mfalme na mnyweshaji wa mfalme, kwa sababu walikuwa na sababu ya kwenda, lakini miaka karibu yote aliyokuwa pale alikuwa akifanya huduma. Sasa kama gereza lilikuwa na watumishi, gereza lilikuwa na wafungwa 1000, Huduma pale ilikuwa tofauti na kwa Potifa, lakini haikuwa hatima ndani ya maono. Sasa ilibidi atoke afike kwenye maono. Sasa amefika kwenye hatima, amefika kwenye kusudi. Ndani ya hatima anapata heshima ya kuvikwa mavazi ya heshima. Anapata heshima ya kupanda gari la pili la mfalme. Anapata heshima ya kuwa na amri juu ya taifa lote la Misri. Anapata kazi ya waziri mkuu. Anapata kazi ya gavana wa kutunza vyakula vyote vya Misri. Na yeye ndio yani alikuwa ni mtunzaji wa vyakula, lakini alisimamia na kuuza yeye. Yoyote aliyetaka nafaka aliuziwa na Yusufu. Sasa hii ni ile ndoto aliyoiota, ili itimie, inatimia kwenye hatima, sio njiani. Sasa sisi tunapotembea kwenye hatua za maono, yaani ukifika nyumbani kwa Potifa umekuwa bosi, unasema oh haleluya, hapa yuko Bwana, imetosha sasa Bwana. Ni asubuhi ya safari ya nini? Sasa ili usikwame, lazima Bwana awashe mjeledi, ufyekwe mjeledi wa moto, upige hatua nyingine. Sasa sisi watumishi katika safari ya maono, ikitokea vita ngumu, tunabaki malege. Mungu hata wewe unajua. Hata wewe unajua kumbe vita ni mlango wa safari ya maono. Vita ni mlango wa safari ya maono. Bwana Yesu asifiwe. Dadangu Lea, ukiona siku mchibo anakubana bana, usipate shida. Mwambie Bwana Yesu zile tiketi za ndege zije. Dada alishapanda ndege huyu mtumishi wa Bwana. Sasa kuna ndege uende Kongo, uende Kigali. Ukiona siku na kubana bana Tanzania, mwambie Yesu nashukuru. Peleka sadaka shukrani kanisani, Bwana nashukuru sasa na hama. Kwa sababu hutahama ili wapendwa wakupende wote. Ukiamka wao, mtumishi utiwe nguvu, kuna kafungu ka 10, unaleta dagaa, unaleta si kitu gani. Utatoka hapo. Ili utoke lazima watu wananukiwa. Kila ukigeuka kushoto ni maneno, ukigeuka kushoto unasutwa, ukipitia hapo jamani, huna pa kukaa. Mungu anakuambia mwanangu, wingu limeisha, hama enda kituo. Jamani, sasa fungua basi mlango. Hata ufungua kwa nini? Tunatoka utukufu hadi utukufu. Sasa jamaa amefika kwenye hatima, ana baraka za kitaifa. Haleluya. Tusome hapo ile Mwanzo 42. Tuone sasa hatima. Ndani ya hatima ndipo njozi inatimia. Mwanzo 42 1 hadi 6. 42 Mwanzo 1 hadi 6. Basi Yakobo akaona kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalieni, nimesikia kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi wala tusife. Basi ndugu wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka. Walakini Benjamini ndugu wa Yusufu Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema mabaya yasimpate. Wana wa Yakobo wakaja wakanunua chakula miongoni, wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa nchi ya Kanaani. Na Yusufu alikuwa ni liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakamwinamia kifudifudi mbele yake. Shangilia Bwana Yesu kidogo hapa. Unajua wapendwa, ni kwa Tunavunjika moyo kirahisi. Jana tumeangalia habari ya faida ya hatima kwetu, kwamba faida ya hatima ili tukaona kwamba Yesu asema alipoona furaha iliyowekwa mbele yake alidharau aibu akastahimili msalaba. Sasa hebu fikiri hii picha unaiona huko hapa, unaiona kesho, inatakiwa ikushike ufike kesho, usikate tamaa. Sasa Yusufu amefika, ndugu zake waliomuuza wamekasema, wakaanguka kifudifudi mbele yake. Ndani ya hatima kuna baraka, lakini kuna heshima, kuna viwango vya neema vinakuwa juu yako. Kuna watu hawataki wakamheshimu Mungu wako. Kwa nini? Ndani ya hatima Mungu anajifunua kwa namna ambavyo huwezi ukafichwa. Hutajificha, hutafichwa mpendwa. Kuna kutamanisha kwamba hata kama kuna vita kiwango gani unapitia sasa, ng'ang'ana mpaka ufike kwenye hatima yako. Ng'ang'ana. Ili mwambie Yesu, kama kuna raha uliona mbele ukastahimili aibu, ukastahimili msalaba, na mimi Yesu nipo tayari, nataka ning'ang'ane. Unajua, ukiombea sana maono unakuwa na stamina. Jana tukaona uthabiti wa moyo. Yaani unakuwa ni sugu la masugu. Unapigwa pale, unainuka, unajikung'uta, safari inaendelea. Yaani ukipigwa, yani ndio unaandaliwa vizuri kwa ajili ya kesho yako. Kwa mateso ni moja ya maandalizi ya hatima. Ukikwepa gharama, hatima haitatokea. Kwa nini? Mojawapo ya mateso ni kushughulikia kiburi. Ukiona mtu kwenye huduma ana kiburi, bado hajachongwa sawa sawa. Lakini kuna moto ambao ukipitishwa unakuwa umenyoka kama rula. Yaani Mungu akisema kabla hajamaliza sema niko tayari Baba. Yaani hakunaga, wanasema nini? Hakunaga maelezo, hakunaga maongezi. Mungu akisema cha kwanza ni utii, alafu maongezi ni baada ya kutii. Lakini kama hujalipa gharama, Mungu akisema enda kushoto, sema kushoto, kwani kuna nini mpaka niende huko? Kwa nini ndio niende huko? Hujalipa gharama. Lakini ukipita ule moto wa Yusufu ulimfanya hata ndugu zake wamekuja kule ikulu, hakuwahukumu. Omba Mungu akupe moyo wa Yusufu. Kwa nini? Unapoandaliwa kwa ajili ya maono, kila mtu anakuchukia kwa ajili ya kesho yako. Lakini ukivuka vizuri, natakiwa kwenye kesho, hata yule mtesi mpe chakula. Kwa nini? Umevusha na yeye avuke. Sasa yeye tena Yusufu akasema, ndugu zangu mliniuza, lakini Mungu alinituma kuandaa maisha ya watu. Kwa hiyo hakuna kosa kwa ndugu, aliona wao ni tiketi ya kwenda kwenye hatima kuandaa maisha ya watu. Sasa wewe ukivuka usione watu, usikasirikie watu. Yaani wale ni msasa. Unajua mbao ile iweka vizuri kuna msasa. Tena sasa hivi kuna fundi seremala hapa ndani. Fundi seremala yupo? Hayupo. Sasa hivi kuna msasa wa umeme. Zamani walikuwa wanachukua msasa kwenye mbao wanasugua hivi chwa chwa chwa, wa kwanza wa pili. Lakini sasa hivi kuna msasa wa umeme, sekunde mambao imenyooka. Kwa hiyo sasa nataka upite kwenye msasa wa umeme, alafu yaani ulainike, moyo upondeke, uwe na moyo wa nyama. Mungu akisema sema ndio Baba umesema. Hata watesi wako sio ukivuka wape chakula, wasaidie. Kwa nini? Walikuandaa kwa ajili ya hatima. Yusufu asema, ndugu zangu msifanye, maana mlinitanguliza huku, sema leo, lakini Bwana ameniandaa kwa ajili ya maisha ya watu. Lakini kusudi kuu la Mungu kwa Yusufu lilikuwa kuandaa mazingira ya taifa kwenda miaka 400 kule Misri. Kwa aliandaa huduma miaka 14, lakini aliandaa taifa kwenda kule ili unabii wa Mungu kwa mtumishi wake Ibrahim asema wataenda miaka 400 ugenini. Kwa kulikuwa kuna kusudi jingine la kuandaa taifa kushuka wapi? Misri. Fikiri ni lango la watu kwenda Misri. Vita itakuwa ni nyepesi. Ni vita kuvusha taifa, lakini alivusha Mashariki ya Kati. Unapopewa maono makubwa zaidi, maandalizi yanakuwa ni makubwa.
Sana, lakini unapotoa machozi mengi zaidi, kesho itakuwa ni kicheko. Asema atafuta machozi tuliolia. Kwa unayelia leo, usikate tamaa. Ambia Yesu bado anakupenda. Unayelia leo utacheka kwenye hatima. Unadharauliwa leo, kesho utasema kwa kweli amevaa mavazi ya kifalme. Kwa hiyo angalia hatima. Ukiona hatima, haijalishi unapita wapi leo, utakuwa na stamina. Bwana Yesu asifiwe. Jana tulisema leo ni maombi ya kufunga na tunakuwa na sadaka maalum. Kwa nini tunaomba juu ya uchumi wa kiagano? Sasa tumwambie Mungu leo tunasimama kuomba baraka za kiagano ndani ya maono. Sasa hata kama maono yamefichwa hujayaona, lakini kuanzia leo sukuma kuombea maono. Sukuma, ambie Bwana Yesu, sinyamazi, nitapanda kwenye mlima kama Musa, unipe ramani nzima ya maono. Nitaenda mlimani kama Nuhu, nijue aina ya mti, nijue aina ya ghorofa, aina ya safina. Tusimame mbele za Bwana. Takamata basi, kama hujakuwepo jana, leo tuna maombi maalum ya kwamba baraka za kiagano tutasukuma mbele za Bwana pamoja. Kama hukujiandaa na sadaka hiyo, kama unaweza ukajiandaa, kwa sababu masuala ya uchumi lazima yaambatane pia na sadaka, ni kanuni ya kiroho. Kwa hiyo tutasimama na Bwana. Hiyo ujue kwamba unajiombea wewe na usiombea uchumi wako. Naambia Bwana Yesu, naomba baraka za kiagano ndani ya maono uliyoweka ndani yangu. Hayo maono yana kitu kikubwa zaidi kuliko baraka za kawaida. Hayo maono yana vitu vikubwa zaidi kuliko akili zako. Maono, baraka za kiagano zinakuja kama Petro sema kwamba wakajaza boti na boti jingine. Zinajaza boti lako lakini na boti la maono. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame ili tutasogea mbele za Bwana kwa ajili ya maombi. Praise, karibuni tumwabudu Mungu. Tusogee mbele kwa ajili ya maombi. Kamata bahasha yako. Kamata bahasha yako. Kamata bahasha yako. Tutasogea mbele wote kwa ajili ya maombi. Nataka tusukume leo mpaka kieleweke. Tusukume mpaka kieleweke.
Oh Baba, utukufu na heshima
Karibuni mbele kwa ajili ya maombi.
vyote ni vyako Bwana.
Tusogee huko mbele tupate kujiachilia kwa Bwana.
Baba wa stahili, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni,
Sogea mbele na bahasha yako.
ukashuka kutukomboa.
Sogea mbele na bahasha yako.
Baba wastahili, sema utukufu, utukufu na heshima tunakupa wewe Bwana, vyote ni vyako Baba. Wastahili Mungu, wastahili, wastahili Mwokozi, wastahili. Uliacha enzi yako na mamlaka yako mbinguni, ukashuka Yesu, ukashuka kutukomboa. Tuimbe wote, wastahili Bwana, wastahili.
Lakini yamkini umekuwa si mwaminifu katika fungu la kumi. Tutamwambia Mungu aturehemu. Na haya maombi si maombi ya kuombewa. Mimi nami nataka ning'ang'ane na Yesu wangu, nami namhitaji Yesu. Ni kongamano la maombi. Mtumishi amepita kutusaidia kufunguliwa na kujiweka wakfu kwa Bwana. Sasa leo ni kila mtu binafsi utang'ania madhabahu. Utang'ania madhabahu, sema, Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninasogea mbele ya madhabahu yako yenye damu ya mwana kondoo Yesu.
Mungu uliye hai, katika damu ya Yesu ninasogea mbele ya madhabahu yako ni damu ya mwana kondoo Yesu.
Mungu, ninaomba toba kwenye masuala ya uchumi.
Mungu, ninaomba toba kwenye masuala ya uchumi.
Nimenung'unika sana kwa sababu ya ugumu wa njia, nimelalamika.
Nimenung'unika sana kwa sababu ya ugumu wa njia, nimelalamika.
Mungu, ninaomba toba.
Mungu, ninaomba toba.
Manung'uniko yana adhabu.
Manung'uniko na adhabu,
Ikiwa natembea kwenye adhabu ya manung'uniko ndani ya uchumi, naomba toba, naomba rehema.
nikiwa natembea kwenye adhabu ya manung'uniko ndani ya uchumi, naomba toba, naomba rehema.
Ikiwa Bwana sijakuwa mwaminifu kwenye fungu la kumi, sadaka za shukrani, sadaka za kupanda mbegu, Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema, naomba damu ya Yesu inipatanishe na madhabahu yako.
Ikiwa Bwana sijakuwa mwaminifu kwenye fungu la kumi, sadaka za shukrani, sadaka za kupanda mbegu, Baba, ninaomba toba, ninaomba rehema, naomba damu ya Yesu inipatanishe na madhabahu yako.
Damu ya Yesu inipe kibali cha kuingia patakatifu pako, ili Bwana ile nguvu ya kupata utajiri iachiliwe ndani yangu ninapokwenda kuomba baraka za kiagano ndani ya maono.
Damu ya Yesu inipe kibali cha kuingia patakatifu pako, ili ile nguvu ya kupata utajiri iachiliwe ndani yangu ninapokwenda kuomba baraka za kiagano ndani ya maono, hiyo nguvu niione, idhihirike ndani yangu, inipe uwezo wa kusukuma kitu kizaliwe, maana unasema watoto waendelee kuzaliwa, lakini hapana nguvu ya kuzaa.
Hiyo nguvu niione, idhihirike ndani yangu, inipe uwezo wa kusukuma kitu kizaliwe. Maana umesema watoto wa tayari kuzaliwa, lakini hapana nguvu ya kuzaa. Naomba leo hiyo nguvu ya kuzalisha hizo baraka ndani ya maono kiagano, uiachilie ndani yangu, uiachilie ndani yangu, na hizo baraka zikaanze hatua ya kwanza na hatua ya pili na hata kuingia kwenye hatima ya baraka za kiagano, ukanipimie wewe sawasawa na neema kwa kila hatua ndani ya maono ina baraka za kiagano.
Naomba leo hiyo nguvu ya kuzalisha hizo baraka ndani ya maono kiagano, uachilie ndani yangu, uachilie ndani yangu hizo baraka zikaanze hatua ya kwanza na hatua ya pili na hata kuingia kwenye hatima ya baraka za kiagano, ukanipimie wewe sawa sawa na neema kwa kila hatua ndani ya maono kuna baraka za kiagano.
Mungu uliye hai, leo nimejidhabihu, nimeutoa mwili wangu kuwa dhabihu kama sadaka, lakini nimesimama na sadaka hii kwenye madhabahu yako, maana umesema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya nami agano kwa dhabihu.
Mungu uliye hai, leo nimejidhabihu, nimeutoa moyo wangu kuwa dhabihu kama sadaka, lakini nimesimama na sadaka hii kwenye madhabahu yako, maana umesema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya nami agano kwa dhabihu.
Mungu uliye hai, leo ninaingia kwenye baraka za kiagano zilizofungwa ndani ya maono yako, ndani yangu, ikiwa Bwana sijayajua, sijayatafsiri na kupata maelekezo, Mungu uliye hai, hizo baraka zianze kuzaliwa ili kuelekea hatua ya kwanza,
Mungu uliye hai, leo nimeingia kwenye baraka za kiagano zilizofungwa ndani ya maono yako, ndani yangu, ikiwa ee Bwana sijayajua, sijatafsiri na kupata maelekezo, ee Mungu uliye hai, hizo baraka zianze kuzaliwa ili kuelekea hatima ya kwanza,
na hizo baraka zinaambatana na kibali kama Yusufu, zile baraka ziliambatana na kibali.
na hizo baraka zinaambatana na kibali kama Yusufu, zile baraka zimeambatana na kibali.
Nami naomba hizo baraka ziambatane na kibali ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la
Nami naomba hizo baraka ziambatane na kibali ndani yake, kwa jina la Yesu, Zikatoke ndani yangu, zikapite kwenye mikono, zikapite kwenye hatua, zikapite kwenye uso wangu, hizo chemichemi kila mahali
zikapite kwenye mikono, zikapite kwenye hatua, zikapite kwenye uso wangu. Hizo chemichemi kila mahali ninapogusa, hizo chemichemi zizalishe baraka.
hizo chemichemi zizalishe baraka.
Nikiingia kwenye nchi, hizo chemichemi zikatoke na kuzalisha baraka.
Nikiingia hizo chemichemi zikatoke kuzalisha baraka.
Ninapoingia, ninapotoka, hizo chemichemi ndani yangu zizalishe baraka.
Ninapoingia, ninapotoka, hizo chemichemi ndani yangu zizalishe baraka.
Hata mahali nikishindwa kuomba, hilo agano likanene kwenye madhabahu yako, zizalishe chemichemi za baraka kwa kadiri
Hata mahali nikishindwa kuomba, hilo agano likanene kwenye madhabahu yako, lizalishe chemichemi za baraka kadiri
ya yale maono, ndicho kipimo cha baraka za kiagano.
ya yale maono, ndicho kipimo cha baraka za kiagano.
Ee Mungu, ninaingia uweponi mwako kwa ajili ya kusukuma ulimwengu wa roho, ili leo kizaliwe kitu.
Ee Mungu, ninaingia uweponi mwako kwa ajili ya kusukuma ulimwengu wa roho, ili leo kizaliwe kitu.
Ninapotoka hapa nianze kuona ishara
Ninapotoka hapa nianze kuona ishara
za baraka za kiagano, na nielekee hata kwenye hatima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
za baraka za kiagano, na nielekee mpaka kwenye hatima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, sogea mbele za Bwana kwa toba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nasogea mbele za madhabahu yako, naomba toba na rehema. E Bwana mabwana, nimesimama Yesu kwenye madhabahu yako kwa ajili haya Bwana, ninaomba toba na rehema tena, ikiwa e Bwana Baba yetu majeshi, sijatembea kwa uaminifu mbele za madhabahu yako kwa sababu ya sadaka ya fungu la kumi, kwa sababu ya sadaka ya shukurani sijatoa Bwana kwenye madhabahu yako. E Mungu wa mbingu na nchi, naomba toba, naomba rehema. E Bwana Yesu, naomba Mungu unisamehe kwa kutokutembea kwenye agano lako. Nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana, nirehemu e Bwana. Ninasogea kwenye madhabahu yako, ninaomba toba na rehema e Bwana. Baba yetu majeshi, nimekuwa Mungu sio mwaminifu kwenye madhabahu yako kwa ajili ya utoaji. Nisamehe Bwana, ninasogelea madhabahu yako, ninasogea madhabahuni kwako Baba yetu majeshi, nirehemu Bwana, nisamehe Bwana Yesu, nirehemu tena Bwana, katika jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, nasogea mbele zako. Biblia inasema nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Baba wa mbingu na nchi, nimekuja kwenye madhabahu yako, ninaomba toba na rehema tena, kwa sababu Mungu sikutembea kiagano Bwana, sikutembea kiagano mbele za madhabahu yako kwa sababu nilikosa maono. Baba nirehemu, Baba nisamehe, Mungu nirehemu. Nasogea Bwana kwenye madhabahu yako, ninaomba e Bwana, Mungu kumbuka rehema, Mungu kumbuka rehema, Mungu kumbuka rehema. Na ndiyo sababu kuna vitu nimeanzisha vimekufa, kuna vitu nimeanzisha vimeishia njiani. E Mungu ni hai, kwa sababu ya Mungu Baba yetu majeshi ilinizuia kwa kuwa sikutembea kwenye agano lako. Mungu nisamehe, Baba nirehemu. Nasogea Bwana kwenye madhabahu yako, ninaomba toba, ninaomba toba, ninaomba toba Bwana kwa jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, nasimama kwenye madhabahu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nahitaji ya kwamba Bwana Roho Mtakatifu, ile damu ya Yesu, ile damu ya Yesu iingilie kati, iingilie kati. E Bwana Yesu, nasimama Mungu kwenye madhabahu yako, Roho Mtakatifu, nimesogea na sadaka kwenye madhabahu yako. Umesema nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano na mimi kwa dhabihu. Baba, tazama, tumeshika sadaka kwenye madhabahu yako. E Mungu ni hai, tunatengeneza agano mbele zako Baba yetu majeshi. Sadaka hizi ziwe agano kwenye madhabahu yako, ili ya kwamba Mungu tutembee kiagano kwenye uchumi wetu,
Kuombea kibali. Na kuna wazaliwa wa kwanza hapo ndani, mzaliwa wa kwanza kuzaliwa. Wazaliwa wa kwanza ni wangapi hapa ndani? Mzaliwa wa kwanza kwenye kuzaliwa. Wazaliwa wa kwanza sogeni mstari wa mbele. Kama mzaliwa wa kwanza sogea mstari wa mbele. Kama mzaliwa wa kwanza kwenye familia ya baba yako au mama yako, mtakaa mstari wa kwanza hapo.
Yes.
Mzaliwa wa kwanza ni lango katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Linabeba vitu vya ziada. Mwambie sasa, mwambie Mungu, nasimama kama mzaliwa wa kwanza pia kama lango la kuvusha kitu. Tunakwenda kusukuma maombi, kibali kinaambatana pia na hizi baraka. Karibu mtumishi wa Mungu.
Sema Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, tunasogea mbele zako, naomba toba na rehema pale ambapo ulinipa kibali nikakipoteza, ulinipa kibali nikakiharibu, ulinipa kibali nikakipoteza.
Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, tunasogea mbele zako, tunaomba toba na rehema pale ambapo ulinipa kibali nikakipoteza, ulinipa kibali nikakiharibu, ulinipa kibali nikakipoteza.
Ee Bwana, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, naomba toba, naomba rehema pale
Ee Bwana, nakuja mbele zako, nakuja mbele zako, naomba toba, naomba rehema
Kuomba maono ya hii madhabahu. Kumbuka urithi wako leo, Mungu alichokisema. Kwa panda kwenye madhabahu, kuna kitu Mungu amekusemesha juu ya hii madhabahu. Panda hapo juu kwenye madhabahu, tuombe waombaji kila fellowship kutoka Turiani, Mtibwa, Manyinga, wewe uko peke yako kutoka kule. Kidume uko peke yako. Kunke. Haya, sasa panda huko juu, achia maiki sasa. Tumishi leo ataongoza hayo maombi, utayaongoza. Kibali cha Mungu kwenye hii madhabahu, kibali cha Mungu kwenye hii madhabahu. Sasa yale maono ya Mungu yatolewe, lakini kuna baraka za kiroho kwenye madhabahu, baraka za kiroho na kibali chake. Karibuni kila Rehobothi mmoja pande juu, pande kwenye madhabahu kabisa, pande kwenye madhabahu juu. Madizini mmoja, Rehobothi, wapi wapi wapi, pandeni juu kabisa. Madizini apatikane mtu, Turiani, Hepi uko wapi? Hapana, huko juu wakilisha Turiani. Tunaomba kwa ajili ya maono ya hii madhabahu, baraka zikiwa madhabahu lakini na kibali. Hii madhabahu isiwe tena ukiwa, iwe na uzao, watoto wakazaliwe, wakadumu, wakaishi, lakini baraka za kiagano na maono na kibali cha Bwana. Mtumishi leo.
Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunasogea kwako.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, Bwana Yesu, tunasogea kwako.
Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme.
Wewe ni Baba, wewe ni Mungu, wewe ni Mfalme.
Tunakuja kwako kwa moyo wa toba, kwa ajili ya kibali cha hii madhabahu tuliyosimama mahali hapa.
Tunakuja kwako kwa moyo wa toba, kwa ajili ya kibali cha hii madhabahu iliyosimama mahali hapa.
Tunaomba toba, tunaomba rehema pale ambapo kibali cha hii madhabahu kimenyang'anywa, kimenyang'anywa, kimechukuliwa.
Tunaomba toba, tunaomba rehema pale ambapo kibali cha hii madhabahu kimenyang'anywa, kimenyang'anywa, kimechukuliwa.
Tunajua hakika ya kwamba madhabahu hii ni mzaliwa wa kwanza wa uamsho, wa uamsho hapa Turiani, hapa Turiani.
Tunajua hakika ya kwamba madhabahu hii ni mzaliwa wa kwanza wa uamsho, wa uamsho hapa Turiani, hapa Turiani.
Lakini Bwana, kile kibali cha hii madhabahu kimenyang'anywa, kimepokonywa, kimechukuliwa, na zile baraka za kiagano zimenyang'anywa, zimepokonywa, zimechukuliwa.
Lakini Bwana, kile kibali cha hii madhabahu kimenyang'anywa, kimepokonywa, kimechukuliwa, na zile baraka za kiagano zimenyang'anywa, zimepokonywa, zimechukuliwa.
Ee Bwana, tuko mbele zako, tunaomba toba, ikiwepo dhambi ya baba zetu, ikiwepo uovu wa baba zetu, yakiwepo makosa ya baba zetu, ikiwepo mwenendo wa baba zetu, ikiwepo tabia za baba zetu zilizosababisha kibali hiki kuondolewa.
Ee Bwana, tuko mbele zako, tunaomba toba, ikiwepo ya baba zetu, ikiwepo wa baba zetu, ikiwepo makosa ya baba zetu, ikiwepo mwenendo wa baba zetu, ikiwepo tabia za baba zetu zilizosababisha kibali hiki kuondolewa.
Ee Bwana, kama ulivyomwambia mtumishi wako Kaini ya kwamba ukitenda vema utapata kibali, usipotenda vema dhambi ipo inakuotea.
Ee Bwana, kama ulivyomwambia mtumishi wako Kaini ya kwamba ukitenda vyema utapata kibali, usipotenda vyema dhambi ipo inakuotea.
Ee Bwana, yawezekana kuna makosa, kuna dhambi, kuna hatia, kuna mwenendo, kuna tabia umesababisha kibali hiki kiondoke.
Ee Bwana, yawezekana kuna makosa, kuna dhambi, kuna hatia, kuna mwenendo, kuna tabia umesababisha kibali hiki kiondoke.
Leo tusamehe Bwana, turehemu Bwana, tuhurumie Bwana kwa damu ya Yesu, ikiwa ni kwa ajili ya baba zetu au sisi wenyewe, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, ikiwa ni kwa ajili ya huduma mbalimbali zilizoinuka nyuma ya madhabahu hii, tusamehe Bwana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo tusamehe Bwana, turehemu Bwana, tuhurumie Bwana, kwa damu ya Yesu, ikiwa ni kwa ajili ya baba zetu au sisi wenyewe, tusamehe Bwana, turehemu Bwana, ikiwa ni kwa ajili ya huduma mbalimbali zilizoinuka nyuma ya madhabahu, tusamehe Bwana kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo tunaomba tena zile baraka za kiagano za hii madhabahu, za hii madhabahu, za hii madhabahu zirejee upya, zirejee upya, zirejee upya, zirejee upya kile kibali cha hii madhabahu kirejee upya, kirejee upya, kirejee upya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Jioni ya leo tunaomba tena zile baraka za kiagano za hii madhabahu, za hii madhabahu, za hii madhabahu zirejee upya, zirejee upya, zirejee upya, zirejee upya kile kibali cha hii madhabahu kirejee upya, kirejee upya, kirejee upya kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kile kibali kilichoibiwa tunakirejesha, kilichonyang'anywa tunakirejesha kwa damu ya
Kile kibali kilichoibiwa tunakirejesha, kilichonyang'anywa tunakirejesha
Hicho kibali kilichonyang'anywa, kilichoibiwa kinarejea, tunarejesha kibali, kibali kilichochukuliwa kinarejeshwa kwa jina la Yesu. Tunarejesha kibali kwa jina la Yesu, kibali kwenye fellowship ya Bunge tunarejesha kibali, kwenye fellowship ya Mtima tunarejesha kibali, kwenye fellowship ya Turiani tunarejesha kibali kilichochukuliwa kwa jina la Yesu. Kibali kwenye fellowship ya Majinga tunarejesha hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali, hicho kibali kinarejea leo, tunarejesha leo kibali kwa watumishi, kibali kwa viongozi kinarejea, kibali kwa waombaji kinarejea, kibali kinarejea kwa jina la Yesu. Kibali kilichonyang'anywa kwenye fellowship, kilichonyang'anywa, kibali cha uamsho kilichoibiwa kinarejea, kibali cha huduma kilichoibiwa kinarejeshwa, kibali cha umoja kilichonyang'anywa kinarejea, tunarejesha hicho kibali, hicho kibali kinarejea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kibali cha maono kwa viongozi kinarejea kwa jina la Yesu, tunarejesha hicho kibali, kikarejea, kikarejea, hicho kibali kikarejeshe kwa jina la Yesu. Leo bote kibali chake kikarejee kwa jina la Yesu, kikarejee kwa damu ya Yesu. Kibali kwa ajili ya Fellowship ya Lungo kikarejee, kibali kilichopotea kikarejee leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatangaza kibali, kibali cha New Life, kibali cha wilaya, kibali cha wilaya kwa jina la Yesu kikarejee tena kwa damu ya Yesu. Kibali ambacho kiliondoka cha wilaya kwa fellowship kilichoondolewa na adui, kikagawanywa, tukatenganishwa walimwengu wa roho. Leo tunarejesha hicho kibali cha wilaya, tunarejesha kibali kwa viongozi wa wilaya, tunarejesha kwa katibu wa wilaya, kwa mwenyekiti, kwa mtunza hazina, tunarejesha hicho kibali kilichoondolewa, hicho kibali kilichochukuliwa. Leo siku ya urejesho, siku ya urejesho, kikarejee, kikarudishwe kibali kilichochukuliwa na maadui zetu, kikarejee leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunatangaza kibali kwa baba zetu, kibali kwa wazaliwa wa kwanza, kibali kwa wazaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu, kwa baba zetu wa kiroho, kibali kilichonyang'anywa kikarejee tena kwa damu ya Yesu, kikarejee leo kwa damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu, jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Kuna hitaji hivi, naomba kile kizazi cha kina Lea mpige mstari hapa, wale vijana wa miaka ile, ule uamsho uliokuja, wale vijana wa miaka ile, hiki kizazi hiki. Sasa shukeni, sasa shukeni, sasa shukeni tayari, shukeni. Kuna kile kizazi ambacho kilikuja na kasi kubwa sana. Kuna kitu fulani kilikatika. Amos umo, Amos umo, hebu MZAVA upo. Kuna kizazi fulani kiliamka pale kina Laus. Kuna kizazi kiliamka, alafu lile wingu lilikata, alafu hatujapata. Leo kumbuka kipindi cha ndoa yangu, kulikuwa kuna vijana pekee wanajaza ukumbi. Mlikuwepo kwenye ndoa yangu miaka ile, mwaka 2000 na kitu. Kulikuwa kuna vijana kiasi kwamba ili upate tu kuratibu ufunge na kuomba, kupata tu angalau kuimba sifa kwenye ibada. Leo ni kweli sio kweli? Leo sisi tunakumbuka kile kizazi kilifikia mahali. Sasa tuamshe ule upako. Wazaliwa wa kwanza, wale wazaliwa wa kwanza wa kuzaliwa na nyinyi kaeni hapa mbele. Nilikuwa bado hatujaomba. Wazaliwa wa kwanza kuzaliwa na nyinyi mtakaa hapa, mtaombewa. Leo sababu wewe ni mhudumu, wewe simama, geukia huko. Maana wewe ni moja ya lango la hili wazaliwa wa kwanza wa kuzaliwa kaeni hapa. Sogeni, sogeni mbali mpate nafasi kidogo. Kuna nguvu naisikia ndani yangu kubwa sana. Sasa Mungu, hii nguvu tuipeleke wapi?
Uamsho ulikozimikia, Mungu anzie pale, tupate kizazi kingine cha vijana mara mbili ya wale, kwa sababu hii madhabahu ili isizimike, lazima iwe na uzao, lazima iwe na uzao. Hebu tuseme Mungu uliye hai, Mungu uliye hai, sisi ni malango, sisi ni malango.
Mungu uliye hai, sisi ni malango, sisi ni malango.
Ulitusimamisha kwenye kizazi chetu.
Ulitusimamisha Kwenye kizazi chetu.
Kuna kitu ambacho kilisimama, tukashindwa kutunza hilo wingu, likazimika.
Kuna kitu ambacho kilisimama, tukashindwa kutunza hilo wingu, Likazimika.
Tunaomba toba kama malango ya ule uamsho, Tunaomba toba kama vijana wa kizazi kile tulishindwa kuachilia lile wingu, kizazi kingine likazimika.
Tunaomba toba kama malango ya ule uamsho. Tunaomba toba kama vijana wa kizazi kile tulishindwa kuachilia lile wingu, kizazi kingine Likazimika.
Tunaomba toba kama malango ya kile kizazi Mungu, tuko hapa, tunaomba huo upako, tunaomba huo upako ambao tuliuzimisha leo, huo upako Baba ukamke na kuambukiza kizazi cha vijana wa kizazi hiki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Wazaliwa wa kwanza ni lango la kuambukiza kizazi kingine.
Tunaomba toba kama malango ya kile kizazi. Mungu, tuko hapa, tunaomba huo upako, tunaomba huo upako ambao tuliuzima, leo huo upako na kuambukiza kizazi cha vijana wa kizazi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mzaliwa wa kwanza ni lango la kuambukiza kizazi kingine.
Tunasimama kama malango kwenye madhabahu, ule uamsho kwenye hii madhabahu.
Tunasimama kama malango kwenye madhabahu, ule uamsho kwenye hii madhabahu.
E Bwana, e Bwana, e Bwana, ukaamke tena kwenye kizazi hiki, kuwe na vijana wenye kujaza hili kanisa, wenye moto wa mikesha, wenye moto wa kuhubiri Injili, wenye moto wa kufanya kazi ya Bwana, ukainue mitume na manabii na wainjilisti na walimu na wachungaji, hizo huduma tano.
E Bwana, E Bwana, E Bwana, ukaamke tena kwenye kizazi kuwe na vijana wenye kujaza kanisa, wenye moto wa mikesha, wenye moto wa kuhubiri Injili, wenye moto wa kufanya kazi ya Bwana, ukainue mitume na manabii na wainjilisti na walimu na wachungaji, zile huduma tano.
E Mungu, e Mungu, leo leo hayo mafuta ukayachilie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
E Mungu, E Mungu, leo, leo, hayo mafuta ukayaachilie kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Sukuma maombi leo, tabandika mikono kwa hawa wazaliwa wa kwanza, bandika mikono leo, sukuma hayo maombi, sukuma hayo maombi.
Rapashikirema ndarabashikatorimakatira ramakandereberebeseketara rapaparekeketerebokosa rapakorekamakatira repepeperekamaketaramande orobokotire makatara iriamandoroboshe rapapaparakandere randarabakorobosaka. Kumbuka Bwana kile kizazi cha miaka ya 90, cha miaka ya 92, cha miaka ya 95, cha miaka ya 96, cha miaka ya 97, cha miaka ya 98, cha miaka ya 99, cha miaka ya 2000 mpaka 2006. Baba, kumbuka hicho kizazi. Baba, kumbuka hicho kizazi. Baba, kumbuka huo uamsho. Rapaparekema randoroboshakata rapapapareketerebo. Rejesha tena Bwana, rejesha tena Baba, rejesha tena Baba, rejesha tena hicho kizazi cha hiyo miaka ya 2000, 2010, 2011, 2008, 2015. Baba ukarejeshe tena, Baba ukarejeshe tena. Nimesimama mbele zako kama mzaliwa wa kwanza, kama lango wa miaka hiyo, kama lango wa miaka hiyo. Wako wapi wale vijana ambao uliwainua, e Ramanderekeshakato rikokoramakatira ramanderekesayo roboshayo roboshayo makosayo rikikindiriboshakata. Ndio Bwana.
Amen. Nisikilizeni. Lea, tusogee hapa mbele. Tusogee hapa mbele. Hebu tuombeeni. Debora na Gilo sogeni, na nyie njooni huku. Gilo na Debora sogeni huku. Gilo kaa hapa, Debora kaa pale. Hebu tupige magoti. Mungu alitukutanisha miaka mingi, na kuna vitu Mungu aliviweka vikubwa sana katikati yetu, lakini vita haituruhusu. Lakini Bwana amesema ametuinua kwenye kizazi hiki. Kuna vitu tukishirikiana, kuna utukufu utadhihirika na shetani hana pa kusimamia. Hebu tuombeeni. Na hawa ni watoto wetu na wazaliwa wetu wa kwanza. Kipindi sisi ni marafiki wakubwa, hawa walikuwa kwenye matumbo na viuno vyetu. Hebu mwambieni Bwana kitu. Bwana alitukuta miaka mingi, alitukuta mahali akatuunganisha, tulitembea pamoja kwa miaka mingi, lakini vita haituruhusu kutembea pamoja. Hebu mwambie Bwana lile kusudi ambalo kila mtu amepewa huduma yake, kila mtu ana maono yake, lakini kuna mahali tukikutanika pamoja, oh, kuna utukufu ambao Bwana anauachilia kiwango shetani hawezi kuruhusu hicho kitu kitokee. Hebu mwambie Bwana ametuleta kama malango kwenye kizazi hiki. Hebu mwambie Mungu kitu, mwambie Mungu kitu, la usiachilie hayo
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Baba, tunasogea kwenye madhabahu yako, e Bwana mabwana, tunaleta Bwana watumishi wako Mungu kama marango Bwana kwenye madhabahu yako, e Baba yetu majeshi, tunawaleta Bwana kwenye madhabahu yako. Roho Mtakatifu, tunaomba e Bwana, kama vile ambavyo uliweka maono Baba yetu majeshi, uliweka maono kwa ajili ya huduma, uliweka maono ya kitu cha pamoja kwa jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, tunahitaji ya kwamba tena Bwana Baba, ingilia kati, jidhihirishe Bwana. Kuna wakati ambao wanapita kwenye vita, wanapita kwenye upinzani wa jina la Yesu. Baba wa mbingu na nchi, tunahitaji neema Baba ya kuwasaidia kuvuka Bwana, ile neema ya kuwawezesha kuvuka e Bwana, ile neema Bwana ya kuwawezesha kwenye milima, kwenye mabonde, kwenye mito ya maji mengi, robo saka indorianda rama ikoriko robosa indorianda rama rikorianda ramo rikoriko robosa indorianda rama rikorianda rama masike ikoriko robosa ika. Baba yetu wa mbingu na nchi, kama walivyoshikana, kama walivyoshikana, tunahitaji ya kwamba Baba kitu cha pamoja, tunahitaji ya kwamba kitu cha pamoja. Riko robosa indorianda rama riko riko robo rikorianda ribobosa ikarama indorianda rama masike rikorianda rama masike, ile neema ya kubebana, ile neema ya kubebana katika ulimwengu wa roho. Rikorianda rama rikoriko robosa indorianda rama rikorobosa. Tunaombea marango ya wazaliwa wao, tunaombea marango ya wazaliwa wa kwanza kwa jina la Yesu. Baba yetu majeshi, hayo marango, hayo marango yakawa ni marango ya kupitisha kitu cha utumishi, yakawa ni marango ya kupitisha kitu cha baraka kwenye hiyo familia, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, tunaombea ndoa zao, tunaombea ndoa zao. Riko robo, riko rianda, riko robo, riko rianda, rama masike, riko rianda rama, robo sike rindo, riko rianda rama, riko riko robosa, riko rianda rama masike, riko rianda rama, riko rianda rama masike, riko rianda rama masike, riko rianda rama masike, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, tunawachilia kwenye madhabahu yako, tunahitaji mkono wako utembee na wao, e Bwana.
Amen. Amen. Amen.
Damu ya Yesu. Orikosiki. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu.
Naomba wakati huu sasa tunakwenda kutoa sadaka zetu. Chombo kitakuwepo hapa mbele, chombo kitakuwepo hapa mbele madhabahuni kwa Bwana. Kiweke pale, mtumishi wa Mungu, kiweke hapa hapa. Karibu mtumishi wa Mungu. Praise, praise. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Ongeza makofi na vigelegele. Mbarikiwe sana na Bwana. Wangapi wamesikia kuvuka? Wangapi wanasikia kuvuka? Mshangilie Bwana kama unaona kuna kuvuka kwenye maisha yako. Naomba niwape mambo mawili ya msingi. Jamani, ndugu zangu wapendwa, kesho ni siku yetu ya kuhitimisha semina yetu. Bwana Yesu asifiwe. Nikuombe sana kuwahi. Kufanya nini?